Niaje bwana?
Wako.
Kwani
Mbona unakimbia kutoka huko?
Tunaenda Tanzania. Mbona huna habari?
Sina habari.
Leo tunaenda kununua Kiswahili Tanzania bwana.
Wapi?
Kiswahili tunaenda kununua huko Tanzania, Kiswahili sanifu. Bwana, eh?
Wajamaa gani huko? Kuna jamaa anauza Tanzania Kiswahili.
Watanzania wanauza Kiswahili, au kuona advertisement kwa Citizen?
Sikuwahi
Tunaenda kununua Kiswahili bwana.
Sikia mimi nijifunze.
Tumesema huwezi kujifundisha Kiswahili.
Kwani wewe unataka kujua Kiswahili peke yake?
Sasa sheng yenye tunasema hapa Kenya, shika hii bag, tunaenda Tanzania. Kwanza hatuendi mbali sana, tunaingia tu hapa Arusha. Arusha tukishaingia, Kiswahili sanifu tutapata.
Na hii iko na nini?
Hii iko na tools yetu, weka kwa mgongo twende. Weka kwa mgongo, weka kwa mgongo.
Naweza beba kitu inaweza kuua.
Ah, iko sawa, weka kwa mgongo.
Ah, hapana.
Weka tu bag iko sawa.
Siwezi angalia.
Angalia, unataka kuangalia? Iko na jacket na pesa iko ndani.
Eh.
Tunaenda Tanzania. Tunaenda kununua Kiswahili sanifu bwana. Leo tunaenda kununua Kiswahili sanifu. Tunaona?
Sawa, twende basi.
Sasa fanya hivi. Wewe weka kwa mgongo, weka kwa mgongo. Bwana, Kiswahili imenisumbua miaka mingi. Kiswahili, wewe Kiswahili pia imekusumbua. Ah, huwezi nini hivyo? Asalamu alaykum kaka. Asalamu alaykum.
Salama.
Hai, huko ndio Tanzania.
Huku Tanzania mwanangu.
Sisi tumekuja, sisi tumewasili hapa tunataka kununua Kiswahili.
Na hiyo ndio shida kuu mwanangu.
Huko kwetu Kenya tuko na pesa na kila kitu. Hadi dhahabu iko Kenya, dhahabu iko Kenya. Dhahabu iko. Tuko kwetu Kenya, kwetu Kenya.
Nasema eti kuna dhahabu.
Kenya tuko na vitu mingi. Tuko na pesa, tuko na government nzuri. Citizen wanajua kila kitu, lakini shida yetu ni moja tu. Hatujui Kiswahili sanifu. Tumekuja kununua Kiswahili. Mimi
Hamna tatizo, hamna tatizo, hiyo ushapata hiyo.
Tushapata hiyo.
Ushapata hiyo.
Hela ngapi? Hela ngapi?
Wewe una shilingi ngapi kwanza?
Si niliambiwa tu nikiwa na shilingi 50. 50 ya Kenya ni kama 50 milioni ya Tanzania. Hiyo nikiwa nayo hata naweza lipa kodi ya nyumba miezi 3. Ni ukweli ama ni uongo?
Hamna mwanangu, kaongeze kile, kaongeze kile.
Wewe unataka hela ngapi?
Weka 200,000.
Kwani Kiswahili ile sanifu iko wapi? Nionyeshe Kiswahili kwanza. Nataka ninunue kitu mimi najua.
Wacha nikakuonyesha, hata nikakuonyesha mwanangu.
Nionyeshe Kiswahili nijue Kiswahili ni gani juu.
Nataka tu kujua Kiswahili mwanangu.
Sisi kama Wakenya tumesoma sana. Unajua ukienda na vitu za ukora ukora, hata utaingia kwa shida na Wakenya watakunyorosha vibaya sana. Nionyeshe hiyo Kiswahili sanifu nijue ni gani. Kisha Kiswahili ni gani?
Wataka lugha gani?
Acha nikuonyeshe. Iko wapi? Hiyo ni Kiswahili gani hiyo? Ama wewe unataka kuniuzia sasa tafadhali? Unataka kuniuzia sasa?
Si Kiswahili wataka mwanangu, si wasema wataka Kiswahili sanifu.
Nataka Kiswahili sanifu. Na zingatia ngeli.
Eh, ndio. Ndio.
Nionyeshe.
Wataka ngeli gani sasa?
Ona Kiswahili, ona Kiswahili. Mimi sijui, wewe ndio unajua Kiswahili. Sisi hatujui.
Eh.
Angalia Kiswahili.
Ngeli, ngeli,
Tuonyeshe
Tuonyeshe bwana.
ngeli ndio hii.
Ngeli.
Ngeli waweza sema kuna ngeli ya paa.
Ngeli ya paa.
Paa yaendelea, kuna kuu.
Aha. Aha. Kuna kuu.
Eh, alafu kuna mu.
Aha. Ay, ndio kwa maana Kiswahili inatufanyia hii maneno. Kiswahili kumbe ni ngumu hivi. Watanzania wale. Na nyinyi mlijua Kiswahili aje? Kiswahili mlijua aje Watanzania?
Mwanangu, hii kaja na meli.
Kaja na meli.
Hii aja na meli.
Kaja na meli.
Yatokea mbali.
Natokea mbali. Kwani Kiswahili inaweza fika Arusha ikose kufika Nairobi?
Mwanangu.
The capital city of Africa, the city under the sun. Kiswahili inaweza fika Tanzania ikose kufika Nairobi. Wewe unajua Nairobi vizuri? Unajua Nairobi?
Kuna meli Nairobi huko.
Si lazima tukue na meli. Nairobi ndio mahali pesa inatengenezwa. Pesa ya Kenya tukileta Tanzania inabadilisha maisha yenu.
Hamna.
Ai!
Hamna mwanangu.
Ah, wewe
Kaka, mbona wewe vipi hivyo? Si wataka kujua Kiswahili?
nataka kujua Kiswahili, nionyeshe tu, nionyeshe.
Sasa mambo ya Nairobi na Kiswahili katokea wapi?
Si Nairobi ndio mji kuu ya Afrika mzima. Nairobi ndio mahali president anapumzika. President yule ako na akili kushinda president wote dunia mzima.
Wazingua, wazingua mwanangu, wewe wazingua wewe.
Ah, aje wewe usijaribu kuongea juu vibaya juu ya nchi yetu.
Wazingua mwanangu. Sasa vipi mwanangu?
Ah, nionyeshe Kiswahili sanifu.
Ah, wazingua basi.
Ah, nionyeshe Kiswahili basi. Nimetulia, nionyeshe Kiswahili niende nayo Nairobi. Nionyeshe Kiswahili.
Ah, wewe usikuwe mpole basi.
Eh. Atuonyeshe Kiswahili, si ndio? Tuweke kwa bagi.
Nimetoka kubeba bagi lako. Nataka kuishia.
Begi.
Hata kuishia huyu.
Hii inaitwa begi si bagi.
Eh.
Mwanangu, inaitwa
Inaitwa
Ishia sina maana.
begi.
ay, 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 ay. Inaitwa begi.
Inaitwa begi.
Inaitwa begi.
Inaitwa begi.
Inaitwa begi.
Fanya fanya basi, nataka niishie.
Ah.
Ah, muonyeshe.
Mwanangu, siharibu Kiswahili haya.
Muonyeshe Kiswahili sanifu bwana.
Nionyeshe basi. Nionyeshe.
Tuonyeshe.
Sasa wataka kusemaje sasa?
Eh, tunataka kujua Kiswahili.
Nataka kujua Kiswahili.
Kiswahili tu.
Kiswahili peke yake sanifu.
Hamna tatizo, Kiswahili ushakijua.
Kama gani?
Ushanikuta mimi.
Haya. Wewe ndio fundi wa Kiswahili Tanzania.
Ushanikuta mimi Kiswahili mwenyewe. Fundi mwenyewe.
Ah, tuonyeshe basi. Tuonyeshe Kiswahili.
Haya, hii ni mambo ya ngeli, wazingatia ngeli.
Eh? Eh, zingatia.
Ni kuzingatia.
Zingatia na ukumbuke mimi ni Jaluo. Mimi Kiswahili nachota na kijiko, haita waste time mingi sana hivyo. Oh, hata ukikosa kutuonyesha vizuri nitachota na kijiko. Tuonyeshe Kiswahili. Tuonyeshe Kiswahili.
Maokoto kwanza, hebu mnataka maokoto.
Ah, tuone Kiswahili na kijiko. Kiswahili yetu kwa sisi hivyo.
Maokoto.
Tuonyeshe.
Nimechoka kusimama.
Ah, tumetoka kusimama bwana. Tuonyeshe Kiswahili.
Unaweza keti?
Sasa tumeketi, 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 tuonyeshe Kiswahili bwana.
Waweza keti, waweza keti. Maokoto.
Eh?
Tuonyeshe Kiswahili. Hadi shuleni mwalimu ataka ada ya shule ndipo akaonyeshe mwanafunzi.
Hata tutakupea pesa, pesa tutakupea. Ada ni nini?
Maokoto, maokoto.
Ada ni nini?
Maokoto.
Maokoto.
Eh.
Maokoto ni pesa ama ni nini? Ama ni mawe?
Mwaita nini hiyo pesa?
Ah!
Sasa hiyo ni maokoto, maokoto yaitwa maokoto.
Ah! Na sisi nimesikia mnahitaji hela. Si ni hela?
Maokoto nini? Hela.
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 Hela. Hela tena imekuwa maokoto.
Kwa lugha kwa Kiswahili sasa, Kiswahili sanifu.
Sikia hii Kiswahili.
Maokoto.
Hela imekuwa maokoto.
Maokoto.
Hey, namna gani ndugu, kaka? Namna gani tuonyeshe?
Tuonyeshe sasa maokoto.
Eh.
Sizingatia maokoto, kaonyeshe Kiswahili mwanangu arudi huko Kenya.
Oh! Oh, sawa sawa. Sasa na utatuhusia pesa ngapi Kiswahili?
200,000.
200,000.
200,000.
Ukipiga na ukiconvert ni huku kwenu ni pesa ngapi?
Mwanangu pesa
Mdosi ndio huyu. Eh, ndio mwenye hela.
200,000 mwanangu. 200,000. 200,000.
Hii ni mambo gani? Hii ni mambo gani? Watanzania wanasifu na Kiswahili yao.
200,000 mwanangu, 200,000 mwanangu.
Watanzania wamekataa kutuhusia Kiswahili. Hii ni mambo gani?
200,000 sasa hivi. Kama hutaki kujua Kiswahili.
Wacha aelewane na mdosi huko. Hii ni mambo gani? Tumekuja kununua Kiswahili, Mtanzania analinga na Kiswahili yake. Hii ni mambo gani? Ona venye ameweka kofia yake Mtanzania. Mtanzania amekataa kutuhusia Kiswahili yake. Hii ni mambo gani? Hii ni mambo gani? Hii ni mambo gani? Ama niende nilete mawe nimpige na mawe?
Kama milioni 1.
Wacha nilete mawe huyu. Wacha nilete mawe.
200,000.
Sisi kwani alafu wewe kaka utausia Kiswahili ama utatuhusia?
Vipi mwanangu, vipi vipi vipi? Mwanangu vipi?
Si nimekwambia mimi ni Jaluo.
Usilete 200,000 hapo.
Wewe usia sisi Kiswahili bwana.
Haujanipa maokoto.
Usa Kiswahili ama tukupige na mawe. Usa Kiswahili.
Vipi vipi mwanangu?
Usa Kiswahili bwana.
Hebu wazingua tena.
Hatuwezi hangaika na Kiswahili hivyo hapa.
Mbona wasumbua hivyo? Wazingua nini mwanangu?
Nyinyi ni jirani yetu, hata isifaa mnipe Kiswahili bure.
Situlie. Oya mwanangu.
Eh?
Vipi dogo dogo kawa. Eh?
Utausia sisi Kiswahili bwana.
Vipi mwanangu?
Usa Kiswahili.
Hamna tatizo mwanangu kwa Kiswahili.
Wacha nimpeo. Usa Kiswahili bwana. Usa, wacha aende. Usa Kiswahili.